Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia huyu ameanza uchungaji kabla. Si unaona hata Bible yake. Anatumia Bible za maaskofu. Haya, jiandae kwa askofu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nawapenda sana nyie watu kwa sababu pamoja na ubizi wa jiji la Dar es Salaam, lakini bado mnapata muda wa kuja. Mnanitia moyo sana. Amen. Hamjakata tamaa. Leo tunaendelea tena na masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea, mambo muhimu yanayoweza kusaidia ndoa zetu zikadumu. Kwa sababu ukisoma Waibrania mlango ule wa 13 mstari ule wa kwanza tu pale, wale ambao wana Biblia ambao wametokea nyumbani, maana wengine wametokea kazini. Sasa kutembea na Biblia ofisi yote itajua yeye ni mlokole. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Waebrania mlango ule wa 13. 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasemaje? Anasema upendano wa ndugu na ufanyeje? Na udumu. Usipoangalia hapa huwezi kufikiri anazungumza habari za familia. Lakini ukiendelea pale anasema msisahau kuwafadhili wageni. Wageni si wanafikaga kwenye familia eh? Maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha nani? Malaika pasipo kujua. Halafu anasema wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanao dhurumiwa kama vile nanyi mlivyokuwa mlivyo katika mwili. Lakini ili ujue hii mstari inazungumza mambo ya ndoa, mstari ule wa 4 ndio anatoboa kabisa, anaongea na watu gani? Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa hapa ndo ametoa siri anaposema upendano wa ndugu na udumu, maana yake anazungumza habari ya wanandoa. Tutakuwa na mistari mingi ambayo nitaisoma leo, lakini nataka tu tuanze na huo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu unaenda kutufundisha tena. Tuko hapa kujifunza kutoka kwako. Neno lako siku zote ni uzima. Ndio maana mwimbaji wa Zaburi alisema anatamani neno lako liwe taa ya miguu yake. Alijua mbele yetu kuna visiki, kuna mawe, kuna vitu vingi vya kutukwaza na kutuangusha, lakini neno lako likituongoza, safari yetu iko salama katika ndoa zetu. Njoo uwe pamoja nasi ukitufundisha neno hilo ambalo ni taa, uliweke kwenye mioyo yetu na kwenye ufahamu wetu, liweze kutuongoza kwenye ndoa zetu. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, jana huyu mchungaji mtarajiwa aliniuliza swali. Akasema, Pastor, kuna kipengele fulani hukumalizia jana. Unajua kuna vitu vingine mimi navichomekeaga, najua tu kama wale wamama wanaojua kutengeneza diet. Kuna vyakula vingine huwa hawawekei umuhimu, lakini kumbe vina maana. Anaweka tu parachichi pembeni, anaweka tu nini pembeni, anakatakata kachumbari, lakini main chakula ni ugali na nyama.
Utu twingine mule msile, ye kwake sio shida. Shida ugali na nyama viliwe. Lakini kumbe tupo wapenda kachumbari, tuko wapenda maparachichi. Kwa hiyo mimi kwa mfano ukija nyumbani ukinikuta nasonga ugali, usije ukafikiri niko na mboga. Yaani naweza kusonga ugali kwa maparachichi tu. Nikakatakata maparachichi ndio mboga yangu. Yaani ni mpenzi wa maparachichi. Hata pale hotelini nakaa, huwezi kukosa maparachichi. Lazima tutayakuta maparachichi nimeyapanga hapo. Ndizi, matunda haya. Kwa hiyo ukija ukakuta nakula ugali na maparachichi, usiseme mchungaji imekuaje. Hiyo ndio mboga yangu pendwa. Usinichagulie na usinicheke. Na wewe ya kwako nitacheka, kwa sababu inawezekana na wewe una vyakula vyako. Amen. Sasa jana nilikuwa nimechomekea tu. Sasa kumbe yeye nani wangu, na samahani wanapenda kumuita handsome boy wangu, huyu kijana wangu, kumbe yeye ameliwekea umuhimu hilo ambalo mimi nimechomekea. Sasa nikasema nijibu, inawezekana mko wengi ambao niliwaacha hapo. Sasa nilifikiri niliacha kiporo hicho tu. Baba mchungaji na yeye ananiambia kuna kipengele ukumaliza. Sasa jamani, muwe huru. Amen. Ukiona kuna mahali naelekea wakati kuna kiporo sijakimaliza, inua mkono. Unajua hii ni semina, haya sio mahubiri. Mahubiri ndio mtu akishasema samaki ni panya, huwezi kumbishia. Unatakiwa tu kusema amuna au amina. Lakini kwenye semina mtu akisema samaki ni panya, unaruhusiwa kumuuliza, unasema samaki ni panya unamaanisha nini? Anaweza kukwambia tusafiri twende Mtwara ili ukajue samaki ni panya, kwa sababu anafundisha. Kwa kwenye mafundisho unaruhusiwa kumstopisha mwalimu, kwa sababu umeacha shughuli zako, umeacha mambo yako, uje ujifunze, na unatakiwa utoke hapo ukiwa kamili. Amen. Kwa sababu gani? Nilikuwa nazungumza na pastor hapa. Tunapofundisha hapa tunafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Moja, tunakufundisha wewe au tunakukumbusha mambo muhimu ya kusaidie wewe. Lakini mbili, tunakusaidia wewe kwa sababu na wewe ni mwalimu. Amen. Ni mwalimu, na huwezi kujua wewe ni mwalimu mpaka utakapokwenda kijijini kwenu kule Musoma au Mwanza au Shinyanga au Mbeya. Utakapofika kule kijijini unajisali na vile tunavyosalimiaga ukitoka mjini. Si unajua ukitoka mjini tuna salamu zetu. Hasa nyie watu mnaotoka Dar. Yaani mkifika vijijini mnakuwa kama mmetoka mbinguni, mmetutembelea duniani. Yaani mnabadilisha mpaka rafuzi, mpaka lugha. Utasikia mimi natoka Dar, nasali kanisa la Upanga Mennonite. Niko hapo, nimekuja kuwasalimia. Sasa wale watu wa kijijini hata kama waliandaa mhubiri, wakisikia tu Dar, Upanga, mhubiri anayeyuka kabisa. Mhubiri anamwandikia kamemo pastor. Sasa kama tuko na mgeni, yani anaogopa kuhubiri mbele ya mtu wa Upanga. Unajua, ngoja niwaambie nyie hamwezi kujua. Huko mikoani watu wanaamini mtu yeyote anayeishi Dar ni mhubiri, ni mwalimu, ana uwezo wa kutoa pepo, ana uwezo wa kufanya nini. Yaani wanaamini nyie mnajua kila kitu. Amen. Sasa unakuja kushangaa, wanakuja kukuita, hey, tuongee. Ehe. Tunaomba utulishe neno. Usianze tena kututia aibu. Oh, samahani, mimi sikujiandaa. Oh, mimi huku nilikuja msibani. Oh, mimi nilikuja kwenye harusi ya mdogo wangu. Hawajakuuliza kilichokuleta. Wao wanasema walishe nini? Neno. Sasa unatutia aibu. Umetoka Dar, alafu unagoma kuhubiri. Unatutia aibu. Wewe waambie tu, okay, niko sawa. Unavuta memory. Sasa kuna somo tulifundishwa namna ya kuishi na viumbe vinaitwa wanadamu. Hasa wewe hutoki nalo kama somo la ndoa. Wewe unasoma, unatoka nalo kama somo la saikolojia, kuwasaidia watu namna ya kuishi. Unaanza kuna tabia za mwanadamu nitazichambua hapa.
Unawaambia leo nataka niwaambie tabia 5 za wanadamu. Watu wasema, kutoka Upanga tunapata tabia 5 leo. Unazipiga hizo tabia 5 mpaka unamaliza ibada, unashangaa mchungaji anasema hatujalizika, inabidi tukuandalie semina ya wiki. Ndio kasheshe inaanzia hapo sasa. Kuna mtu mmoja aliniambia, pastor, nikamwambia kwa nini? Akasema nimekamatwa. Kwa nini? Akasema nimefundisha somo lako wamelipenda, maana hata sikuambia kama Mgogo alisema. Unajua ukiwa pale wewe ndo unakuwa Mgogo part 2. Usiseme Mgogo kasema, wewe komaa nayo kama ya kwako. Unajua wakati mwingine huduma tunaanzia vya watu, halafu vya kwako vinakukuta baadaye. Amen. Kwani sisi ambao tulioa, tulifunga ndoa kanisani, vyombo vyote tulivyoanzia ni vya kwetu. Vingine tulinunuliwa na kamati, vingine sijui kanisa, vingine marafiki wakatuletea, tukaanza navyo maisha. Chupa za chai marafiki, sahani marafiki, wengine mpaka vitanda kamati, makabati kamati, sijui mahotipoti shangazi, sijui mama mdogo. Ukakusanya vyote ukaanzia maisha. Ulipoanza kuzaa watoto wakaanza kukuchallenge kwamba mama, tunajua vyombo hivi sio vyako, ni vya watu. Mara chupa ya chai pwa, hey, ya watoto. Sasa nunua yako. Mara sijui kahoti poti pwa, mara tugarasi. Yaani tule tu vitu twa watu tote wametuvunja vunja. Usichukie na usiseme ni shetani. Wanataka uanze na vya kwako. Amen. Kwa hata mahubiri akaniambia nimetumia mahubiri yako, alafu wananiambia eti nihubiri wiki. Jamani, mimi natoa wapi? Nikasema msiogope, nenda kwenye YouTube, andika Pastor Daniel Mgogo, masomo yamejaa pale zaidi ya 300. Wewe chukua moja leo, kesho lingine, ukichukua 7 semina yao imeisha. Sasa hivi ni mhubiri mkubwa, hata sehemu ambayo walikuwa wananialika amezuia kabisa, wanamuita yeye. Kwa sababu gani? Alianzia vya watu, alafu baadaye Mungu akaanza kumpa ufunuo. Alafu Mungu alivyo waajabu, masomo haya haya ninayofundisha, ukisimama wewe, Mungu anayaongezea karoti, nyanya, hoho, si vitu gani, unalikuta somo jipya kabisa, limekuwa tamu mpaka Mgogo mwenyewe anasahau kama aliwahi kufundisha somo kama hilo. Kwa hiyo tunapofundisha haya yashike, siku moja yatakusaidia. Siku moja utabanwa, siku moja utakosa cha kufundisha, unatumia hayo. Hujawahi kuona wasomi kwenye hotuba zake akiishiwa maneno utasikia Nyerere aliwahi kusema 1 2 3, halafu na Sokoine aliwahi kusema, halafu na rais wa Marekani sijui nani aliwahi kusema. Yaani ana koti koti vya watu, lakini akimaliza hotuba utasikia watu huyu jamaa na mawe, lakini kumbe mawe mengine aliokota ya Nyerere karusha. Amen. Tunaelewana? Sasa ni jibu vile viporo alafu tuendelee na somo la leo. Kiporo cha kwanza niliwaambia, kama mnakumbuka, nilisema ukitaka kujua hilo kanisa ni la kiroho linapimwa kwenye makundi makubwa mawili. Mnakumbuka eh? Nilisema ili ujue Wakristo wa hilo kanisa wanalishwa neno, na neno ambalo liko hai, ambalo Biblia inasema linagawanya mifupa, linafanya vitu, ni upanga ukatao kuwili, linawachonga waumini wa hilo kanisa. Ili ujue hilo neno wanalokula liko hai, nilisema unalipima hilo neno lilivyosaidia makundi mangapi? Mawili. La kwanza ambalo nilisema jana, nikasema ziangalie familia za kanisa hilo. Ukiona hilo kanisa wana ndoa, wana amani, wanaishi vizuri, hakuna madivosi, hakuna watu kupigana pigana, hakuna kupelekana mapolisi, hakuna kuibiana vitu ndani, hamuna, yani wanaaminiana, wako vizuri. Ujue neno wanaloshiba limewatengeneza. Lakini ukiona waumini wa hilo kanisa tuvurugu twa ndoa kila siku, Sijui tu nini kila siku. Ngumi ziko mkononi. Sijui mara wamefanya hivi. Huyu kazira kaenda Musoma karudi. Huyu kazira nyumba kaenda. Huyu kafanya, alafu anaenda kusali hapo. Neno halijawasaidia. Amen. Nikasema kipimo cha pili ambacho sasa sikusema. Kipimo cha pili ni lifestyle ya vijana wanaoishi hapo kanisani. Unajua vijana ndio picha ya kanisa. Ili ujue hilo kanisa liko spiritual, wako kiroho. Ukitaka kuwapima, pima familia, pima lifestyle, maisha ya watu gani? Ya vijana. Kwa sababu vijana ndio picha halisi ya kanisa. Amen. Unasema mchungaji, kwani wazee ndio hawawezi kuwa picha ya kanisa? Ngoja nikwambie ukweli. Asilimia kubwa ya wazee wengi ni watenda dhambi wastaafu. Ni retirement wastaafu, watenda dhambi wa nini? Kwa sababu ukishafikia uzee kuna vitu vingine unatamani, lakini umri umefanyaje? Umekimbia. Hujawahi kutuona tuzee kasichana kakipita, kwa sababu ni malaya mstaafu, anakaangalia, alafu tasikia ingekuwa enzi zangu. Maana yake sasa hivi soko limefanyaje? Limeisha. Sasa huwezi kusema huyu ameacha umalaya. Hapana, ni malaya wa aina gani? Mstaafu. Kwa anabaki anakula kwa macho tu. Anasema, hey, wasichana wa leo wameumbwa. Hey, mama zao hawakuwa hivi enzi zetu. Kwa hiyo na hawezi kumuita yule msichana kwamba nakutaka. Yule msichana anasema we babu, unataka kufia kwa nani? Kwa hiyo huyu hawezi kufanya, sio kwa sababu hapendi, ila umri umefanyaje? Umemkataa. Mzee anatamani kuvaa mlegezo, anaona watu watamshangaa. Anatamani akate panki, sijui afanyeje, watu watamcheka. Kwani kuna vitu anatamani lakini umri. Kwa ndio maana huwezi kuwapima wazee kwamba hili kanisa lina watu watakatifu kwa kupima wazee. Wazee vitu vingi wameretire. Vijana ambao shetani anataka kuwatumia kwenye bangi, umalaya, ulevi, vitu gani. Hasa ukiona vijana wa hilo kanisa hawavuti bangi, sio walevi, sio malaya, wametulia, yani maisha yao yamekaa kitakatifu zaidi, wamejitofautisha na vijana wengine wa kidunia. Hawa wana lifestyle ya kwao. Hiyo ndio picha inakuonyesha hilo kanisa wanakula neno lililo sawa sawa. Amen. Haleluya. Lakini ukiona vijana wanatandika na mimba umo, vijana wana nini, vijana kesi za mara kwa mara, oh, amenyang'anya mpenzi wangu, oh, mchumba ameniacha, oh, sijui kama ameniacha wakati amenichezea, oh, sijui kama oh. Ujue hilo sio kanisa, ni kikundi cha wahuni. Mchungaji ananiangalia, sijasema na mchungaji ni mchungaji wa kundi la wahuni. Hiyo siwezi kusema. Kwa hiyo ukitaka kulipima kanisa unalipima na makundi mangapi? La kwanza zinavyoishi mule kanisani. Cha pili ya vijana wanaosali hapo. Amen. Nimejibu swali lako. Ehe. Uliza.
Hawapati neno sawa sawa. Na inawezekana neno wanapata, lakini wao ndio hawataki kubadilika. Kwa hiyo tatizo ni msema neno au wenyewe wanaosikiliza.
Au kabla si ya kujibu swali, kazi ya neno ni nini? Okay, asante. Hatusemi unaweza ukalibadili kanisa lote wakawa watakatifu. Ni ngumu.
Kwa sababu hata kwenye kundi la Yesu mwenyewe hakufaulu kubadilisha mitume wote. Bado mtunza hazina wa hilo kundi yani aliferi kabisa. Amen. Wezi. Yani ngoja nitumie mfano rahisi. Umewahi kumuona ng'ombe aliyenona na kunenepa akakosa mifupa? Hata ng'ombe anone kiasi gani, lakini mifupa haitakosekana. Kwa hiyo hata pasta fundishe waumini wengi wanone, wawe vizuri kiroho, bado mifupa itafanyaje? Itakuwepo tu. Hautamaliza mifupa. Ni kama mtu mmoja alikuwa anasema, yani wakati mwingine makanisa wanafanya, wanajenga magorofa, wanajenga majumba, wakati kuna watu ni maskini. Kaambia wewe huwezi kumaliza maskini duniani, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliondoka aliwaacha. Amen. Sunasoma Biblia, kuna mama mmoja alimpaka mafuta Yesu na mafuta ya gharama. Yule mtunza hazina alisemaje? Anasema sasa haya tungeuza tusaidie. Yesu akawaambiaje? Masikini munao siku zote, hawataisha. Yaani maana yangu ni kwamba huwezi kumaliza challenge duniani, zitakuwepo. Na hata kanisani huwezi kumaliza waumini wote wawe uniform. Maana yake mahubiri tutakuwa tunaacha kuhubiri sasa, tunaimba nyimbo, tunatoa sadaka, watu wanaenda. Kwa nini tunahubiri kila siku? Tunashughulika na ile mifupa iendelee kulainika, na mingine haitalainika ghafla. Ngoja nikukatishe tamaa. Kanisa ni garage. Kanisa ni nini? Ni garage. Lakini ukienda pale garage, magari yametofautiana magonjwa. Kuna yale yanaingia garage, yanapimwa upepo, matairi, vitu gani, yanaenda. Kuna yale yanaingia garage, wanamwaga oili na vitu gani, wanafunga, yanaenda. Kuna yale yanaenda garage, wanakaza kaza tunati tu kidogo, yanaenda. Kuna yale yakienda, unachukua namba za mafundi, unawaachia funguo, watahangaika, wanasasambua, wanatoa kila kitu, injini yote, na mpaka unajiuliza ili gari litarudi barabarani kweli? Mpaka majirani wanahisi uliuza gari, lakini kumbe bado liko wapi? Spare zingine zinaagizwa Dubai, zingine Japani. Unasubiria gari linakaa miezi 6, liko pale linaundwa kimoja kimoja, mpaka likirudi watu wanajiuliza, kumbe lilikuwa nalo? Asema lilikuwa garage. Kwa hiyo Wakristo wako hivyo. Wako wale Wakristo ambao yani akija ni kidogo tu, mnarekebisha vitu vichache, anaendelea. Wako wale mnarekebisha vitu vichache, anaendelea. Lakini wako wale, umewahi kuona Mkristo anakuja kanisani ana michepuko 20? Unategemea huyo mtapunguza yote kwa wakati mmoja? Mtahubiri, atakuwa anafuta mmoja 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 mmoja. Unakuta baada ya miaka 2 amefuta, wamebaki wawili. Na wenyewe anapambana nao kwa sababu mmoja amemjengea nyumba, mwingine amemsomesha mpaka university. Sasa kumfuta, nasema hey, kwa nikimfuta nitakuwa nimefuta nyumba, nikimfuta nitakuwa nimefuta uwekezaji wangu wote. Neno linahubiriwa, anajuta, anagundua amekosea, lakini akifika kwenye mahali pa kufuta, hey, kwa nyumba nitakuwa nimefuta. Tunaambia futa, kwa sababu ile nyumba ihesabie kama kiinua mgongo. Maana si huyo alikuwa mchepuko wako, amekutumikiwa kwa miaka yote. Sasa unataka umfute, alizaini hiyo kazi, aende mikono mitupu. Mwachie nyumba, mwachie hiyo mtaji mama duku uliyomfungulia, lakini wewe rudi kwenye nyumba yako na kwenye familia yako. Ila panauma, si ndio? Uwekezaji ni mbaya. Ndio maana nawaambiaga watu kuwekeza kwa malaya ni kujenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara kipindi cha Magufuli. Utabomoa tu. Kwa sababu kama unatamani kwenda mbinguni lazima ubomoe.
Lazima uache. Lazima hizo mali ulizowekeza uachane nazo, ubaki na familia yako na mke wako. Amen. Kwa hiyo wako watu ambao tunahangaika nao. Mwingine alikuja kanisani anamaliza kreti la pombe peke yake. Tumehubiri. Saizi tumebaki tuwili. Twakulalia usingizi. Kutoka kreti mpaka tubia tu ngapi? Wakati mwingine muwe mnatushukuru wachungaji, tuna kazi. Wakati mwingine muwe mna appreciate vitu tunavyovifanya. We kutoka kreti zima, huyu mtu amebakiza tuwili na tonyewe anakunywa kwa asili. Tumefanya kazi na utu tuwili na tutamaliza. Amen. Kadiri tunavyohubiri ndivyo anadondosha kimoja baada ya. Haleluya. Lakini nilichokuwa nakisema hapa ni kwamba tuwe tunaona improvement, tuwe tunaona mabadiliko, tuwe tunaona kanisa lina move kutoka one stage kwenda stage nyingine. Ni kama tunavyosema nchi ya Tanzania tunaendelea. Kwani watu wote tuna magari? Kwani watu wote tuko na pikipiki? Kwani wote tuko na nyumba nzuri? Lakini angalau tunaona foleni zinaongezeka barabarani. Angalau tunaona yani watu wanajenga majengo. Angalau tunaona watu hata wanagombaniana viwanja. Unajua ukiona watu wanagombaniana viwanja ni aina pia ya maendeleo. Kwa sababu hawa wanaogombania si kila mmoja anataka kujenga. Amen. Kwa hiyo tunapoona miji inapanuka, inaenda, inaenda. Lakini kupanuka kwa mji hakumaanishi hakuna masikini hapo. Masikini watakuwepo. Lakini tunaona maendeleo ya watu yanazidi kukua. Kwa hiyo hata kanisani tunapofundisha utakatifu hatumaanishi watu wote watakaa kuwa watakatifu, lakini tuone idadi kubwa ya watu wanaokuwa kiroho inafanyaje. Mwanzoni wakati tunaanza, unajua makanisa yetu haya ya kwetu, Mennonite, Baptist, AIC, sijui nini nini, haya makanisa haya ambayo unajua makanisa yetu haya yamekaa katikati. Yaani kule makanisa ya kimwili hayapo sana, ya kiroho hayapo sana, yako hapa, yana hang hapa. Kwa sababu mkija kimwili wako watu wa kiroho wanasema hey, hey, hey. Mkienda kiroho sana wako wanasema mnabadilisha kanisa letu, haliko hivi. Kwa tunapambana. Kwa ndio maana hata ibada zetu mnaziona tuna ibada mbili ndani ya kanisa moja. Kuna wakati tunawapeleka watu kiroho roho, kuna wakati tunawachukua na hawa wasikate tamaa. Kwa ndio maana mnaona kuna wakati tunaimba tenzi, nyimbo za rohoni, kuna wakati mapambio, maya kuabudu, kuna wakati anaomba mmoja, kuna wakati tunaomba wote, ili hawa wote tulionao kila mmoja ashibe angalau kwenye kanafasi kake. Lakini kadiri tunavyoenda ili kundi lingine linapungua. Amen. Unabadilika rangi. Ili kundi lingine linapungua pole, kwa sababu kadiri mnavyotumia technology, zile huduma za analog zinazidi kupotea pole pole. Ndio maana posta siku hizi hawapokei barua kama zamani, kwa sababu siku hizi barua zinatumwa WhatsApp, barua zinatumwa nini, barua zinatumwa. Kwa yale mafurushi ya barua posta yamepungua. Kwa hata wao wametambua, ndio maana wanaingia kidigitali zaidi ili hiyo posta isife. Kwa hiyo hata haya makanisa yetu tuna transform pole pole kutoka makanisa hayaeleweki yataeleweka tu. Miaka michache ijayo, hata wale ambao uliona zamani alikuwa anaanza mtu mmoja anafanya maombi sijui na nini, wengine wanabaki kuwa mgambo, wanamwangalia. Sasa unapoomba katika jina Yesu, wao wanakwepa ngumi tu. Wao hawaombi. Lakini kadiri tunavyoendelea, wa kuomba wanaongezeka, wa kushangaa wanapungua, wa kuomba wanaongezeka. Miaka michache ijayo hatutakuwa na mgambo wa kuangalia wanaoomba, wote tutajikuta tupo kwenye maombi. Kwa sababu gani? Ile transform ya kutoka kimwili kuja kiroho haiendi faster. Tunaenda pole Lakini tutafika. Lakini tuone mabadiliko yakienda juu kuliko kushuka chini. Kwa hiyo unalipima neno kama linawasaidia watu kwa kuona mabadiliko ya hilo kanisa. Tumeelewana? Amen. Nimalize na la kwako. Nilifundisha pia, sijui hapa nilichomekea upande gani, lakini nilikuwa nazungumza kwamba kwa nini wanandoa wengi wanateseka? Wanandoa wengi wanateseka kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Kama mnakumbuka, tulisema jambo la kwanza, wanandoa wengi waliingia na matarajio makubwa. Ndio ile niliyokuwa natoa mifano kwamba kila mwanandoa alikuwa na ndoa yake wapi? Kichwani, si ndio? Kwamba nitakuwa na mke mpole, mstaarabu wa hivi. He, anakuja kubeba kamama, kavuvuzela hako, kakorofi hako. Mpaka najiuliza, hivi yule aliyekuwa kichwani ndio huyu kweli? Anagundua huyu ni kama mwingine. Mama na yeye alisema nitakuwa na mwanaume ambaye atakuwa ananitunza, ananitoa out, ananisikiliza, ananijali, nikilia ananipa nikilia anafanya hivi. Yaani nikisema nguo, nikiomba gauni moja ananinunulia matatu, nikiomba pesa ya matumizi 10,000 ananiachia 40. Yaani mwanaume mwenye kujiongeza. Kwa sababu wamama siku zote hawajawahi kuomba exactly pesa anazotaka. Sijui kama wanaume mmegundua. Mama akikwambia naomba 10,000, kichwani ametaja 20. Ndio maana ukimpa ile ile 10,000 hawashukuru. Ukimpa ile 10,000 utasikia oh, haya sana. Unajiuliza mbona hajachangamkia hii hela? Sio hiyo iliyokuwa kichwani. Anajiuliza, nimeolewa na mwanaume wa aina gani hawezi kujiongeza? Yaani mwanaume gani akili zimesubaa kiasi hiki? Namwambia 10,000, ananipa kweli 10,000. Hai. Wanaume wengine saa 10 kasoro kabisa. Ndio maana hata Petro alisema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa maana ya kwamba uwe akili ziwe zina charge. Amen. Wanaume mko hapa? Mwanamke hajawahi kutaja exactly pesa. Anataja kianzio. Yaani ukiona hela yote aliyotaja sio anayoitaka. Hiyo ni kianzio. Sasa ukitaka shukuru uende zaidi ya pale alipotaja. Wamama haleluya. Nimewasingizia. Ndio maana ukitaka kujua mimi kuna wakati mke wangu ananichezeaga akili sana. Utasikia. Kwa sababu nitafundisha huko mbele tofauti ya mwanaume na mwanamke. Tutajifunza labda hizo siku zingine. Unajua hata nisipomaliza material ni sawa, kwa sababu mimi pia ni mhubiri mwenye akili ambaye najua ukimaliza silabasi zote hawatakualika. Sasa ili wakualike tena unabidi ubakize pointi zingine, ndio mchungaji anakualika tena uje umalizie. Mimi ni paka mwenye akili. Paka mwenye akili amalizi panya nyumbani, anamwacha panya mmoja wa mbegu. Paka mwenye akili anaacha panya mmoja wa mbegu aendelee kuzaliana. Ndio maana unaweza ukashangaa huko na paka ndani, kuna panya anapita hapo, alafu na paka naye anamwangalia. Unamuuliza kwa nini akamati hawakamatagi mbegu, wanaacha huyo wa mbegu aendelee. Kwa na mimi sitamaliza pointi zote, msitarajie hiyo. Nitafundisha, nitaziacha zingine, alafu pastor atasema uje umalizie zingine. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema? Sasa nilikuwa nawaambia kuna wakati mke wangu ananiambiaga maneno fulani magumu, kwa sababu mwanamke ndio kiumbe Ambacho kinataka kuzungukwa na material. Raha ya mwanamke azungukwe na nini? Na material. Hata kama hayatumii, lakini moyo wake umwambie niko nayo. Yani ndio raha yake. Ni kama sisi kule kwetu kuna kamnyama fulani kanachimba mashimo, kanaenda chini, ko kanakusanya viazi, mkaranga, njugu, ko kanarara kamezungukwa na vyakula mbalimbali. Ndio raha yake. Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe ambacho, ndio maana nawaambiaga vijana, mwanamke hajawahi kupenda sura ya mtu, hajawahi. Yaani habari za uhandsome hizo hawasumbuki na hiyo, wanataka tembea huku pochi inashusha suruali. Hiyo ndio iko sawa. Wanataka yani uzungukwe na material, kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho kinakaa kwenye material. Ndio maana Mungu ana akili sana, hakumletea Adamu wakati dunia iko plain. Alimleta Adamu kwanza alime bustani, alimleta Eva wakati matunda yako tayari, kwa sababu alijua na kileta kiumbe kinachotaka kuzungukwa na material. Wamama unasema pasa, mbona kuna wanaume wanaoa hana mali hana nini? No, mwanamke pia ni kiumbe ambacho hakina past, kina present na future. Inawezekana kwenye present usiwe vizuri, lakini ukimsomesha vizuri kuhusu future yako, akatiwa moyo na hiyo future, ataolewa na wewe, sio kwa sababu ya present. Umemwambia in future atakuwa na maisha mazuri. Mimi nilioa mke wangu, yeye alikuwa mjini kidogo, mimi nilikuwa milimani. Lakini kwa nini alinikubali? Ni represent future kwenye kichwa chake. Nikamwambia mimi huku nimekaa kwa muda tu, nasubiri nikioa nitahamia mjini, sitakaa huku. Kwa hiyo nasubiri nikioa nitahamia mjini. Kwa hiyo kilichofanya akubali ni future niliyoijenga kwenye kichwa chake, kwamba mpaka wenzake wanasema umemkubali wa milimani, anasema ananioa tu, lakini tunaenda. Kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho kinajali present na future. Ndio maana kuna wanawake ambao anamwacha mume, unasema kuna shida gani? Mama anakuambia sijaona future kama tunakwenda kunasomeka, kwa sababu ni waoga wa future. Wao hawana past, wana present. Na ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kama kumwambia nilikufanyia. Hiyo kitu hawataki kabisa. Yaani mwanamke yeyote mwenye akili timamu unamwambia nili. Ai, hawataki hiyo sentence. Wanataka nina na nita. Hiyo ndio lugha ina sound. Nina sasa, nita baadaye. Kwa hiyo lakini kwamba nili, wao hawana future, wana present na future. Ndio maana chochote unachokifanya ukishamfanyia mwanamke kina expire baada ya dakika inayofuata. Kwa hiyo kinakuwa hakimo tena kwenye mahesabu. Ndio maana unaweza ukampa milioni 1 leo, ina expire jioni tu. Kufika kesho anakuomba vocha za shilingi 2000. Ole wako useme sina. Yaani utasikia wanaume wengine wabaili. Jana umempa milioni ile ime expire, ukishindwa 2000 ya leo inafuta ile milioni yote. Ndio maana kuna wanawake ambao hawajaokoka, unaweza ukamhonga gari la milioni 40 akakushukuru akaruka ruka, hiyo gari ina expire ndani ya wiki. Wiki inayofuata lazima ufanye kitu kipya. Unaweza ukashangaa wewe uliyenunua gari la milioni 40 lime expire ndani ya wiki. Amekuomba pesa ya mafuta 30,000 ukasema huna. Alafu akajitokeza mwingine akamsaidia mafuta 20,000. Yule ndio ana thamani kuliko wewe wa milioni 40 ya gari yake. Ataondoka na huyo wa milioni 20 kwa siku hiyo akaenjoy naye, kwa sababu anasema ananijali, anajali shida zangu.
Unajiuliza, huyu niliyetoa milioni 40 ime expire. Sasa kuna wakati mke wangu anaamka tu. Unajua wenzetu usingizi kisha hataki kukaa peke yake. Atakuamsha tu ili wote mtoe macho. Kwa sababu yeye usingizi umeisha. Kwa hiyo utasikia anaanzia mbali, utasikia unakoroma. Unasema, we, nimekoroma saa ngapi? Unakoroma au jioni? Lala vizuri, unakoroma. Alafu akigundua umeamka, anaacha la kukoroma, utasikia kwa hiyo sasa yule mtoto yule anayesoma sijui yani yeye usingizi umeisha, anataka umwishe wote. Mkae hapo. Umbembeleze mpaka yeye atangulie tena kulala, ndio na utalala. Vinginevyo utapigishwa stori zote mpaka za uchumba, mpaka za wapi, mpaka za ukoo wenu wote, misiba yote, utapigishwa mpaka pate usingizi. Sasa kuna wakati mke wangu anaamka, unasikia katika wake za watumishi mimi ndio ambaye sina nguo. Namuuliza, huna nguo? Anasema eh. Namuuliza mke wangu. Wakati huo kule chumbani kuna sehemu nashindwa kupita kwa sababu ya mibegi yake yote amejaza manguo. Nimejenga chumba chetu, tumeweka marumaru. Sisi kule kwetu tuna udongo wetu ukiweka simenti au rangi inaharibika. Kwa hiyo tumejenga marumaru mpaka umo ukuta unapendeza vizuri sana. Lakini nashindwa kuona zile marumaru, manguo yake, alafu kwenye makabati manguo yake ananiambia mimi ndio mke wa mtumishi sina nguo. Namuuliza zote hizo, anasema ziko wapi? Ziko wapi? Nasema zote, anasema ziko wapi? Kwa sababu gani? Mwanamke kitu chochote ambacho ameshakitumia hicho kime expire. Amen. Hawa wamama wote mnaowaona hapa wanatamani nguo aliyovaa leo msiione tena, ikiwezekana ndani ya miezi mitatu au ikiwezekana mwaka kabisa kabisa. Wao vitu vina expire, wanataka new brand. Hasa unamuuliza nguo zote, anasema ziko wapi? Hizo hamna nguo. Unampeleka, mnaenda kununua. Nilichokuwa nasema habari ya uwe unajiongeza, sentensi ya mwanamke yoyote anayoongea juu yako, jiongeze zaidi, usiishie pale, jiongeze. Anakwambia twende ukaninunulie gauni. Usifikirie unaenda kununua gauni. Rafiki yangu, shika hela ya kutosha. Gauni ni lugha ya kianzio. Mkifika mle dukani unasikia shusha hii, unafikiri hiyo anaiangalia atarudisha, na hiyo unafikiri amechagua mbili, achague mojawapo, na hiyo unajiuliza sasa, mbona atachagua ngapi kati ya hizo? Utasikia ziko tano tayari, anasema hizi zinatosha. Hesabu shilingi ngapi? Mlitoka nyumbani, anakuja kununuliwa gauni, mnafika dukani sio gauni tena, ni magauni. Alafu kuna watu wanasemaga wanawake wanapenda hela. Wanawake hawapendi hela. Wanawake wanapenda matumizi, hawataki hela. Hela baki nazo, hawana shida nazo. Hela zako mwanamke hana shida. Wanaopenda hela ni sisi ambao hatutaki hela yetu itoke. Ndio maana mwanaume anaweza kakaa na 200,000 wiki mbili mfukoni, haijaguswa hata 10,000. Mwanamke hawezi kukaa na 200,000 siku tatu, hiyo yote imeisha. Akishazama Kariakoo anakupigia na simu, zimegairi, nirushie kiasi, kwa sababu wao wanapenda matumizi, hawapendi hela. Sasa kinani hapo nguo anazikunja, anakuacha hapo, wewe unapambana nao kulipa. Yeye yuko kwenye gari ameshusha kioo anajiangalia. Wewe umepambana kulipa huko, ukitoka huko umenuna, hela zako zimeenda ambazo hukutarajia. Yeye ndio kwanza anakupigisha story. Mkienda zile nguo ambazo amenunua zime expire, hazimo kwenye hesabu. Utasikia lile duka, kuna duka lingine linalofuata kutoka lile. Wale ndio wana nguo, achana na hizo. Wale wana za Uturuki, wana za wapi? Kwa sababu mwanamke anataka zungukwe na material. Wanaume mnanisikia?
Usiseme mke wangu ni msumbufu. No. Mungu aliwaweka hivyo. Amen. Nataka kutoka kwenye somo. Sasa tulisema moja, watu walikuwa na matarajio makubwa wakakutana na kitu kingine. Jambo la pili katika yale matatu ambayo watu wanateseka, unaandika. Jambo la pili katika yale matatu, unajua Biblia inasema, nianzie hapo, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi, tubaki hapo kwenye msaidizi. Hivi anaposema msaidizi, hivi ni nini kinakuja akilini mwako ukisikia umeletewa msaidizi? Ni nini kinakuja kwenye akili yako? Ni kwamba sasa mimi mashughuli mengi, maana napata msaidizi. Sasa kitu ambacho wanawake hawajui, ukiishi na mwanaume ndio kiumbe ambacho wale wanaofuatilia masomo yangu niliwahi kusema, mwanaume ndio kiumbe ambacho kina mikono yote, macho, miguu kabla hajaoa. Akishaoa, yani kabla hajaoa anapiga deki, anafua nguo, anapika, anasonga ugali, anafanya shughuli zote. Akishaoa, siku ile mchungaji anasema natangaza kuanzia leo hawa ni mke na mume. Vigelegele. Hapo hapo mchungaji anaposhusha mikono hivi, mikono ya mwanaume inakatika hapo hapo, macho yanakufa, miguu inakatika, anabaki mlemavu. Mkifika nyumbani unaanza kulea kiwete, mlemavu, asiyejiweza. Mkifika nyumbani, huyu ambaye kabla hujafika alikuwa anapika chai, anachemsha maji, anasonga ugali, anafanya kila kitu. Baada ya mama kuingia mle ndani, mwanaume hajui kupika ugali, hajui kusonga, hajui kupiga deki, hajui kufanya chochote, ni mlemavu. Kwa hiyo kila kitu ni kuagiza. Chai, unaleta chai, unafikiria na mikono ya kumimina, hata na yenyewe imekatika, mimina, unamiminia. Unafikiria na mikono ya kuweka sukari, utasikia viwili, weka vijiko viwili. Unafikiri ana mikono ya kukoroga, koroga, koroga, koroga. Anatamani kusema ninyweshe, lakini anaogopa chai ni ya moto utamchoma. Kwa hiyo hapo ndo atajinywesha, atamaliza. Akimaliza kunywa anavuta miguu. Mikono ya kubebea vikombe kupeleka sehemu ya kuoshea ilikatika, mikono si nini imekatika. Kwa hiyo anakuwa mlemavu. Kwa hiyo kwenye mindset ya mwanaume yeyote akioa ni kwamba nimepata mtu wa kunihudumia. Ndio maana mwanaume ambaye hajaoa anasema nikioa hizi tabu, tabu hizi tabu takuwa nimezimaliza. Kwa maana ya kwamba kioa anajiondoa kupiga deki, anajiondoa kuosha vyombo, anajiondoa kufua, anajiondoa kupika. Yaani kwenye kila kitu anajiondoa, anabaki kuwa mdoli pale nyumbani, yaani ambao utakuwa unahudumiwa. Kwa hiyo kwenye mindset ya mwanaume anajua kishaoa kazi zote kwisha, huyo anayekuja atabeba majukumu yote. Alafu anabadilisha maandiko. Maandiko yanasema nitakuletea msaidizi. Sasa yeye ndo anageuka sasa kuwa msaidizi. Mke ndio msaidiwa. Ndio maana akimshika mtoto utasikia namsaidia mama. Akifanya kitu namsaidia mama. Akana unajiuliza, kwa hiyo wewe ndio msaidizi? Namsaidia. Kwa hiyo wewe ndio uliyeletwa. Kwa sababu Biblia inasema nitakuletea msaidizi. Yaani mke haikuwa msaidizi. Mwenye kazi zote ni mwanaume. Mama amekuja kumsaidia. Lakini mama akifika kazi zote. Ndio maana unajiuliza swali, wakati Eva anatafuta matunda, Adamu alikuwa wapi? Amekaa kivulini. Eva yuko peke yake polini.
Mpaka nyoka wanampiga swaga, mume wake hayupo. Unafikiri wangekuwa wote lile tunda lingeliwa? Maana aliambiwa kuhusu usile alikuwa ni Adamu, Eva hakuwepo. Angekuwepo angesema, hey, mke wangu hapana. Kwanza we ni msaidizi, mimi nachuma, wewe unapokea. Mimi nachuma, wewe unapokea. Akaachiwa. Ndio maana siku moja nilikuwa nawafundisha wanaume, tulikuwa semina wanaume, nikasema ukiruhusu mke wako abebe majukumu yote kwenye familia, rafiki yangu, subiri matokeo. Yaani ukiona mama ndo ahangaike, ayafanye hiki, ayafanye hiki, we upo tu, unasema ai, we upo tu. Nikasema subiri material pale nyumbani yatakapotokea. Usije ukashangaa, kwa sababu hakuna mchina anayetujengea barabara bila kuweka mabango yake. Hakuna Mkorea Mjapani atakayetujengea bila kuweka mabango. Utasikia hii build ni tumekuwa sponsored kutoka Korea, sponsored China, tumepewa msaada na mabango yatakuwepo pale. Na wewe ukiruhusu mke wako ahangaike kila kitu, subiri mabango utayaona. Unakuja kushangaa tunazaliwa tutoto tuingine. Unajiuliza, ili bango mbona kama sio mimi? Hiyo ni made in Korea. Yaani zile kuku ulikuwa unakula, zile nini, zile pango za nyumba ulikuwa unalipiwa, ndio hiki kichwa cha papai wakati wewe una kichwa cha tikiti. Usianze kushangaa kichwa cha tikiti kimetoka wapi. Ndio kodi ya nyumba, ndio school fees, ndio nini. Kuna mtu alikuwa na sponsor ndio akaweka bango lake hapo. Usianze sisi kwetu hatuna matege, yametoka wapi? Yametoka wapi? Wewe ulikuwa unalala tu kwenye nyumba, kodi imelipwa. Unakuta kuku wamekaa kwenye hotpot. Ndio hotpot za wale kuku. Ndio hii sample imetokea hapo. Majamaa wameweka bango lao. Naongea na mtu mwenye akili hapa. Lakini nilisema jana, usiende kuchunguza watoto wako. Wanaume, mko hapo. Usiende kufanya nini? Kwamba hiki kichwa changu kweli. Hiki. No, uumbaji wa Mungu unaendelea. Amen. Uumbaji wa Mungu unafanya nini? Unaendelea. Sasa sijataja hiyo pointi, hata msiandike bado. Sasa kama mwanaume alijipanga kwamba nimeletewa msaidizi, mama na yeye kitu ambacho inawezekana hamkijui. Oh, pole. Mama na yeye kwenye mindset alikuwa nawaza kwamba nikiolewa nitampata mtu wa kunihudumia. Unaona? Paka nawaambia wazazi wake, mnateseka kipindi hiki ambacho sijaolewa. Nikiolewa hamtateseka tena, maana yuko mtu atabeba majukumu. Kwa hiyo ndio maana paka nawatambishia wanawake wenzake, nateseka saizi, lakini nikienda majukumu yote mume wangu atafanya. Kwa hiyo mama na yeye amejiandaa kwenye mindset, naenda kwa mfadhili wangu ambaye atanisuka, atanivalisha, ataninunulia hiki, atafanya hiki, atafanya hiki. Alijiandaa kwenye mindset kwamba naenda kusaidiwa. Sasa kumbe mwanaume amejiandaa kusaidiwa, mama amejiandaa kusaidiwa, mwisho wanajikuta wataka msaada, wamekutana. Kwa kila mmoja anamwangalia mwenzake, anasema mbona unisaidii? Na yeye anasema yani we mwenyewe upo upo tu. Yani unakuta kwenye familia nyingi kila mmoja anamlalamikia mwenzake kwamba hamhudumii. Ndio maana hautaiona taraka yoyote duniani imeandikwa maneno haya, namtaraki mwenzangu kwa sababu namfulia nguo havai, nampikia chakula hali, namfanyia hivi hafai, namfanyia hasa kama msaada wangu anaukataa, kuna haja gani ya kuishi naye? Mi bora tuachane. Uliwahi kuiona taraka hiyo? Au mwanaume anasema Mke wangu namtalaki kwa sababu namsaidia nguo anakataa kufua, namsaidia kupiga deki anakataa, namsaidia kupika anakataa, namnunulia nguo havai, namfanya hivi nene, namtoa out anakataa, nampeleka kutembea Nairobi si wapi anagoma, namkatia na tiketi za ndege kwenda Mwanza anagoma. Yani sasa mke gani huyu? Bora nimwandikie talaka. Uliwahi kuziona? Talaka zote zinalalamika kwamba hanihudumii, kwa sababu wote wamekaa mkao wa kutafuta huduma. Kwa unakuta kila mmoja anasema mimi bora tuachane kwa sababu hanihudumii, hani nini, hani nini. Mwanaume naye anasema ni kabisa, huni, huni, huni. Kwa hiyo kila mmoja anaona mwenzake hamhudumii. Halo, unanisikia uliye kwenye ndoa? Na wewe ambaye unajiandaa. Ndio maana jana nimewaletea somo inasema ndoa ni wito wa kwenda kutatua matatizo ya mwenzako, sio wewe kwenda kutatuliwa. Sasa sisi tumejipanga, napata mtu wa kutatua matatizo yangu. Hujawahi kuona mabinti anasemeshwa leo, nataka nikuoe. Kweli? Serious? Naambia niko serious kabisa. Jamani, usinitanie. Serious. Oh, sawa. Na mimi nakubali. Wanapeana hagi. Lugha imebadilika. My husband to be, my wife to be. Siku hiyo hiyo hawajatoa mahali, hawajatambulisha kokote, hakuna mshenga, mchungaji ajui, wameanza kuitana my to be, my to be. Binti anatoka hapo, wameachana tu kilomita kadhaa, anachukua simu. Anasema, mume, nilisahau kukwambia kesho nataka kusuka, alafu pia kesho kutwa kuna birthday ya rafiki yangu, sitaki kwenda na magauni ya zamani, alafu kuna ngengengenge, alafu sasa unajiuliza, yani tumeonana leo jioni tu napewa bili ya magauni, birthday, si vitu gani? Unajiuliza, ina maana tusingeonana ndio ungepata wapi? No, umeshatuni mindset yake kwamba amepata bank exim, maendeleo, CRDB, sijui nini bank, amesha fungua account yenye hela. Kwa ndio maana kuna wakati mabinti wananiambiaga, pastor, uniombe nini? Nilikuwa na mchumba alafu ameniacha, tumekaa siku ngapi hivi ameniacha na mikosi, sijui kuna mizimu. Naambia wewe iache mizimu ya babu zako ipumzike. Wewe ndiye matatizo, kwa sababu hujajua, uliingia kwenye mahusiano bila kujua vichwa vya wanaume. Wanaume tunapenda hela. Ukiziitisha hela zetu unatufukuza. Ukitaka mchumba wako mkae mpaka muoane, punguza mizinga. Punguza mizinga na mabomu. Amen. Yaani ndio maana mwanaume ukiona umpendi, usimtafutie matukio. Tukio ni moja tu linalomkimbiza. Muombe hela asubuhi, muombe mchana, muombe jioni, amka naye asubuhi, amka naye mchana, jioni ya kesho kutwa ashakwambia Bwana ameniambia, Bwana, Bwana. Wanaume tunapenda hela. Ndio maana nawaambiaga mabinti, unataka umepata mchumba, unataka mpaka muoane, punguza nini? Mizinga. Wakati mwingine jifanye huna shida na hela. Mkienda amekutoa out mkale chakula, fungua kapochi kako kabla hajanyenyuka. Phew. Bili. Pa pa pa. Ha. Hiyo hiyo, tayari. Yaani hapo umemroga. Yaani hapo kumbe unamsogeza kama kuku anayetaka kuchinjwa. Kuku anayetaka kuchinjwa anarushiwa kama mahindi. Kuku anasema mama leo amefurahi.
Kumbe yale mahindi yana kisu, yana maji ya moto, yana wali, yana vitunguu na nyanya. Yeye anaona mahindi, anarusha mpaka kufika ndani, mlango mbam, urafiki na kuku umeisha ka. Hiu. Kwa na wewe unataka mwanaume akuoe, anza na mahindi. Mkitoka out sometime lipa wewe, wakati mwingine lipa yeye. Kesho kutwa mnunulie wewe nguo na yeye kesho akununulie. Mnaenda kumbu narusha mahindi. Moyoni unasema utarudisha hizi hela, we subiri tu. Amen. Siku mkifunga ndoa nga umerudi naye nyumbani. Ndio sasa unamwambia twende out. Ndio ataenda kuisoma namba wakati unakwapua magauni unalipa zote zile. Haleluya wanandoa. Kwa hiyo pointi ya pili ambayo wanandoa wengi wanateseka ni kwamba wengi wao wanakuwa wamejiandaa kuhudumiwa kuliko kuhudumia. Amen. Sasa wakikutana wote wanaotaka huduma, ndo shughuli inaanzia hapo. Ndo kila mmoja anamuona mwenzie takataka. Kila mmoja anamuona mwenzie ni mzigo hapa nyumbani. Kila mmoja anamuona mwenzie nilipoteza mali zangu. Mwanamama naye anasema nilikosea kuchagua. Huyu anasema yani nilitoa ng'ombe, vitu gani? Mwanamke mwenyewe hovyo kabisa. Mwanamke naye anasema jamani, sikujua kama nimeolewa na mwanaume aliyetaka trekta, punda, pawatira, aliyenifanya mimi yani ni punda la kufanya kazi. Nimechoka kama sikujua kama ndoa ni mateso. Yani nashindwa kulala na lalia mgongo kwa uchovu wa mwanaume huyu. Mwanaume naye anasema mwanamke gani? Hafanyi, hafanyi, hafanyi. Mama naye anasema hapana, hafanyi, hafanyi, hafanyi. Ndio kesi ambazo tunaletewa wachungaji. Mchungaji, kwa mfano, umeolewa na mwanaume hakutoi auti, hakununuli nguo, hakufanyii nini, eti mchungaji, kuna upendo hapo? Mume wake naye ananyanyua simu, mchungaji, sasa kwa mfano una mwanaume anakushindisha njaa, yani hapiki kwa wakati, hafanyi hiki kwa wakati, huyo ni wife material au? Kwa ndio maana watu wengi wanavunja ndoa zao, sio kwa sababu nyingine. Ya kwanza, walijiandaa kwamba naenda kukutana na mtu, yani aliumba mtu kwenye mindset, alafu akasahau atakaye muoa au kuolewa naye ni tofauti na yule aliyemuumba, akajikuta yuko mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto zake. Pili, alijiandaa kupata mtu atakayejali, atakayekuwa anamsaidia, atakayekuwa anajali feelings zake, yani anajua kabisa ni partner. Amekutana na nyampara wa kumwamulisha fanya fanya fanya. Siku moja Wakristo wakanikuta napiga deki pale nyumbani. Wakasema, he, Mugogo na ujanja wake wote, kwa mke wake hapumui, hakohoi, anapigishwa deki. Hai. Wakapita. Walivyorudi wakuta mama naosha vyombo, mimi natwanga karanga. Hai. Uvumilivu kawashinda. Wakasema, mchungaji, ndio nini? Nikawaambia kile ninachokifundisha ndicho ninachokiishi. Mimi hapa tuko wawili tu. Hawa watoto wote hawa ni wapita njia. Wamepita kwenye matumbo yetu, tuwalee wakaanzishe taasisi zao. Sio ndugu zetu hawa. Watakapokuwa wataenda, watatuacha sisi wawili tu. Kama watatuonea huruma, watatuletea tujukuu tuje kupiga piga kelele hapo. Lakini wao wataenda. Sasa nikimsumbua huyu mama kazeeka kwa mikazi akalemewa, atakayeteseka huko mbele ni nani? Si mimi nitaishi na shosho, nitaishi na kikongwe Aliyekongoroka kwa sababu ya kazi. Na hizo kazi mimi nazifanya, nazijua. Sisi kwetu tumezaliwa wanaume watupu, hatukuwa na mwanamke. Kwa hiyo nimeanza kupika na miaka sijui 6 7. Kwa mpaka mke wangu ananikuta mimi nilikuwa mpishi tu mzuri. Na hata kipawa changu cha kwanza kanisani kilikuwa kupika kwenye mikutano. Tukiwa na mikutano ile ya injili ya vijijini ile, mimi ndio mpishi. Nasonga yale maugali si manini. Hata siku ya kwanza kuhubiri nilitolewa jikoni. Na napika kule, wakasema mhubiri tuliyetarajia hajafika. Sasa wazee wamesema wewe kuna msiba mmoja ulishuhudia vizuri, uje ushuhudie na hapa wakati tunatafuta mhubiri wa kesho. Na mimi nilijiandaa kupika, nikavaa kashati, akajanyoshwa, kasuruali, nikapanda jukwani, sina neno. Nikafungua Biblia nikasema patakaposomeka ndo hapo hapo. Pa. Nikakuta mahali pameandikwa palitokea mtu ametoka kwa Mungu jina lake Yohana. Nikasema utasema wewe leo. Nikaanza kuhubiri palitokea mtu kutoka kwa Bwana jina lake Yohana. Oh haleluya, palitokea. Nilipoona wamechoka hiyo, nikaingia kwenye application. Wewe umetokea wapi? Huyu alitoka kwa Bwana. Wengine mmetoka vilabuni, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye uchawi. Mkutano umeripuka mpaka najiuliza wananielewa au? Nikatoa mwaliko, waliokoka watu siku hiyo na machozi wako mbele. Kuongoza sala ya toba sijui. Wazee wakasema hiyo tunakusaidia. Wakawaombea. Nimekaa hapo na hema. Nilihubiri dakika 15 tu, maana mahubiri yalikuwa kidogo. Na hema. Wazee wananiambia, kijana, umehubiri injili nzito. Hatuwezi hata kuleta mhubiri mwingine. Kesho unaendelea. Nikapanga kutoroka. Usiku nikakusanya tunguo twangu, nataka kutoroka. Nimefika tu mlangoni nikapigwa kitu kama radi. Inasema unaenda wapi? Mimi ili neno la leo tu nimelipata kwa tabu. Alafu anataka tena mambo. Sasa huyu aliyekusaidia leo atakusaidia kesho, rudi. Nikarudi ndani. Vijijini mnaelewa hakuna taa hizi, umeme. Nikawasha kibatari. Mnafahamu vibatari? Koroboi. Nikasoma Biblia siku hiyo mpaka saa 11. Nikapata kaneno ka kusema kesho yake. Niliteseka mkutano ule. Lakini nilihubiri mpaka nikamaliza. Ndio mialiko ikaanza, wakanitoa jikoni mhubiri wa injili. Amen. Unanisikia? Sasa mimi nilikuwa nafahamu vyote hivyo. Leo nimeoa mke ndo nijifanye siwezi kusonga ugali, siwezi kufanya hiki, wakati mimi nilikuwa na sasa wananiona mimi namsaidia tu. Kwa hiyo wanandoa wengi ndoa zinawasumbua kwa sababu kila muoaji amejipanga kusaidiwa, muolewaji amejipanga kusaidiwa, wataka misaada, wanaishi nyumba moja. Kila mmoja amejipanga kusaidiwa. Kwa hiyo hilo ni shida. Sasa unasema mchungaji, hasa umechukua muda wote kufafanua hayo manani. Sasa shida ni nini? Si shida mnataka kufundisha mambo ya ndoa. Hayo mengine kama matirio yanabaki, si kesho ipo. Haleluya. Kwa hiyo jambo la tatu la mwisho, hii nilifafanua wakati ule nazungumza jana. Nilisema kila mwanandoa alijiandaa kukutana na mtu ambaye atakuwa serious, lakini matokeo yake anakutana na mtu ambaye sio serious kabisa. Sasa tutazungumza mambo mengine tukiwa wanandoa peke yetu. Kwa nini nasema alifikiri yuko serious kumbe sio serious? Lakini nitoe mifano ya general. Umewahi kuona mtu anatukana mtoto wake, jinga kabisa, huna akili, unafikiri anatukana yuko serious. Akimaliza kutukana anamuita mtoto yule yule aliyesema mjinga, huna akili, we njoo kanunue sukari, sabuni, Sasa unamtumaje mtu ambaye hana akili? Ndio nagundua sio kila neno linalomtoka mtu kwenye kinywa chake yuko serious nalo. Nilikuwa nawaambia watu mahali, vitu vingine usipaniki ukifikiri mtu yuko serious. Vitu vingine watu wanaropoka, maadamu kimemtoka usikijengee hoja. Sio kila mtu anachokitamka yuko serious nacho. Vingine vinawafiatuka tu watu. Ndio maana Biblia inasema hasira haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Unaweza mtu akafiatuka akatukana ukafikiri yuko serious. Alafu nakuta baadaye tena huyo huyo. Kuna kundi moja, kuna grupu moja la WhatsApp waliniunga. Grupu moja linaitwa Mitume sijui na Manabii. Sijui nani alichukua namba yangu akaniunga humo. Sasa sijawahi kucomment, na wala watu hawajui kama niko mule. Sasa mtu mmoja akaweka klipu yangu. Kuna klipu moja nilikuwa nahamasisha watu kufanya kazi. Kwamba kuna watu wanafikiri wanaweza kupokea baraka za bure. Yaani mtu anasema pokea magari, I receive. Una receive magari ya nani? Yaani hufanyi kazi, unataka kureceive. Sasa nikawa nasisitiza watu wafanye kazi. Kwamba unataka gari fanya kazi, unataka nyumba fanya kazi, unataka vitu fanya kazi. Hakuna vitu utawakuta watu wamesahau njiani ndio viwe vya kwako. Nahamasisha hiyo kwamba tuwafundishe watu wetu kufanya kazi. Ndio maana Afrika itazidi kuwa maskini sana, kwa sababu kadri makanisa yanavyozidi kuendelea ndivyo tunazalisha wazembe wengi ambao wanabaki tu kila siku kwenye mahema, na mkanyaga shetani, na mkanyaga shetani kutoka asubuhi mpaka jioni, na mkanyaga shetani, na mkanyaga. Lakini ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu, huwezi kutengeneza huyo shetani we chapati. Watoto wanatakiwa kula. Nikawa nawaambia, waambie watu wamkanyage shetani waende kazini wakafanye kazi. Sasa nikafundisha. Sasa mtu akatupia humo. Sasa ikawakuta hao wanaoshindisha watu asubuhi mpaka jioni na mkanyaga shetani. Kwa hiyo wakachukia. Wakaanza kusema huyu mchungaji sijui vitu gani. Wakanishambulia humo na mimi nimo, hawajui. Mmoja akawaambia mimi naomba namba yake ni mchane live, nimpigie kabisa. Mtu mmoja akasema namba yake hii hapa, hawajui kama na mimi niko humo. Akachukua, nakuta huyo huyo ananipigia simu, Pastor, za huduma nzuri, tunapenda sana kazi yako, unafanya vizuri sana, tunaomba unaweza ukapata kawiki kamoja uje kanisani kwangu, uje ufundishe mambo ya familia bwana. Unajua, lakini sijui kama nitakupata, maana mtu mwenyewe Marekani, Australia, Uingereza, wapi. Unaweza ukapata wiki moja, tafadhali mchungaji, sina kanisa kubwa sana, lakini hilo hilo naomba uje unitie moyo. Kule anasema huyu mchungaji feki kabisa, sijui nini, hana sijui nini, ananishambulia. Huko anasema pastor, tafuta wiki moja. Usisikilize wakati mwingine yamtokayo mtu ukafikiri ndio yaliyo moyoni. Huenda anakutamkia mabaya kwa sababu kuna vitu umemzidi, hawezi kukufikia, anakutamani lakini hawezi, ndio maana anakukatisha tamaa. Wakati mwingine watu wanaongea vitu ambavyo hawako serious. Unajua nini kilifanyika? Nilitafuta wiki kwa namna yoyote niende kwa huyu aliyenitukana. Halafu na mimi ili kuonyesha kwamba nimeenda, nikapost kwenye mtandao wangu, naenda kuhubiri kwenye kanisa fulani. Kwenye kundi kule wakamuinukia, wewe si ndio ulikuwa na nani hapa? Akawajibu, ningefanyaje? Nilikuwa namtafuta. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine wanadamu unafikiri wako serious, kumbe hawako serious. Wewe hujawahi kuona mume wako anakutukana, we ng'ombe, punda, si nini nini? Sasa unajiuliza, yani alioaje punda? Amezaa na punda? Ndio nagundua yamemtoka tu. Yaani wakati mwingine akimaliza kutukana, mwambie Mume wangu, hebu niambie, punda wako nikusongee ugali wa sembe au wa nini? Punda wako nikupikie nyama leo au utakula nani? Maana ulioa punda mzuri anayejua kupika, anayejua vitu vingine. Chukulia simple. Yaani ukiwa serious utateseka. Mama mmoja akasema mume wangu ananitukana sana. Nikamwambia sasa kuanzia leo geuza matusi kuwa sifa. Nageuzaje? Nikamwambia maana ananiambia ananitukana, ananiambia mimi goalkeeper na daka tu, mimi na nini. Nikamwambia geuza hilo tusi liwe sifa. Akaniambia nageuzaje? Nikamwambia akikwambia wewe ni goalkeeper, mwambie yes, mume wangu wewe ni genius. Umetambua position yangu kwenye timu yetu ya familia. Mimi na daka ni goalkeeper. Niambie we mwenzangu unacheza namba ngapi kwenye timu yetu ya familia? Kama ni beki, ni beki anayejifunga au ni beki anayeokoa? Mwambie mume wangu uwe beki bora, mimi nitakuwa goalkeeper. Yaani matatizo yakija na daka, njaa ikija na daka, mwambie mume wangu hafungwi mtu hapa, labda ujifunge wewe mwenyewe. Mimi mwambie ulisajili kipa bora wa viwango, ukawalipa baba na mama kupata kipa wa familia. Siku aliyomwambia hivyo, unafikiri alirudia tena kumwambia? Aligundua kumbe nikimuita golikipa namsifia kwamba mimi ndio beki, yeye ni kipa. Yaani wakati mwingine badilisha statement isikuumize, iweke in simple way. Wewe kichwa kama ng'ombe, mwambie hai mume wangu, mbona hili ni tusi la familia? Hili tusi ni la familia, kwa sababu Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Sasa kama mimi kichwa kimefanana na ng'ombe, sasa tuandike bango. Tuandike bango hapo njiani, tutore mshale, tuseme ukitaka kuua ng'ombe, kuwaona ng'ombe wawili waliooana, katisha hapa, wana miguu miwili. Hili ni tusi la familia, kwa sababu nitakupa wa kufanana naye. Sasa we shida, unakuwa serious. Ng'ombe, mimi ng'ombe, mimi ng'ombe. Kwa ina maana wewe hujijui mpaka watu wakwambie wewe ni namna gani. Haleluya. Wana wa Mungu mupo? Tumebaki na dakika 7. Kesho nitatambulisha, tutaanza kuyachambua haya mambo muhimu ambayo yanaweza kudumisha ndoa yako. Haya mengine yote niko naweka msingi. Nafuta lile wazo la kusema mume wangu sikupewa na Mungu, mke wangu sikupewa na Mungu, mimi nilikosea kuchagua, mimi nilikosea nini. Hapana. Leo uanze kumwangalia mwenzako kwa jicho la tofauti, kwamba huyu ni muhitaji, Mungu amemleta kwangu ili nimhudumie. Kama ana kichwa mbofu mbofu, ujisemee moyoni, useme Mungu aliona mwenye kichwa sahihi cha kukaa na hii kiumbe hii ni mimi. Kwa hiyo kesho tutaanza kuyachambua. Tumesema ndoa na idumu. Nimesoma ile Waibrania. Ili uweze kudumisha ndoa yako, kuna mambo ambayo utatakiwa uyajue. Ya kwanza, mjue mwanandoa mwenzako na tabia. Ngoja leo niongee maneno magumu, alafu kesho tutayafafanua. Wanadamu wote tuna tabia nyingi zinazofanana, ila kuna wale ambao zinajionyesha dhahiri na kuna wale ambao hazijionyeshi. Lakini sio kwamba tabia za asili hazimo. Tuko na tabia fulani za asili ambazo tuliumbwa nazo. Kwa mfano, Unaweza kuniambia kuna binadamu duniani hana hasira? Yule ambaye hana hasira nyosha mkono. Kwamba pasta, mimi nimejaliwa sina hasira. Yaani ukinyosha hivyo ni kwamba pia mentality hauko sawa. Kwa sababu hasira pia ni kipimo cha mtu mwenye akili. Amen. Hasira ni kipimo. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Unajua vitu vingi unavyovifanya vizuri, vingi vinazaliwa na hasira inayokuwa ndani yako. Unajua ukichukia kupanga ndio kuna kufanya ukajenge, si ndio? Watu wakikusema kwamba we ni mchafu ukachukia, kile kitendo cha kuchukia kinakupeleka uwe msafi. Yaani hasira ina contribute kitu fulani. Yaani ndio maana kuna wakati mwingine tunahubiri mahubiri ambayo yanatengeneza hasira ndani yako inayozaa matokeo mazuri. Sijui kama naongea na watu wenye akili timamu. Kila mtu kwa nature, Mungu anapomuumba aliweka hasira. Unasema mchungaji, unasemaje? Ngoja nikwambie kwa lugha simple ili uweze kunielewa. Wangapi wanaamini waliumbwa kwa mfano wa Mungu? Unaamini uliumbwa kwa mfano wa nani? Sasa swali, Mungu ana hasira hana? Eh? Anayo. Sasa kama uliumbwa kwa mfano wake unakosaje? Tena Mungu hachukii. Imeenda mbali, inawaka. Umewahi kusoma maandiko yanasema hasira ya Mungu ikafanyaje? Ikawaka juu yao. Sasa kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, ndio maana tuna tabia zile ambazo Mungu amedhihirisha ndani yetu. Ana hasira tunayo. Ndio maana Paulo alifika mahali, kuna mstari mmoja anasema muwe na hasira lakini msikae na hasira kutoka asubuhi mpaka jua lifanyeje. Anajua kuchukia kupo. Lakini kwa nini watu wengine wanaonekana wana hasira zaidi? Kwa sababu uwezo wa kuzicontrol hasira zetu ndio tunatofautiana. Ndio maana katika jambo lile lile ukifanyiwa wewe unawaka, unataka kufanyaje? Akifanyiwa mwingine anachukia, lakini anaicontrol nini? Hasira. Sio kwamba hajachukia, lakini ana uwezo wa kuidhibiti hasira. Kuna vitu ambavyo wote tuko navyo, lakini kuna watu ambao wamefaulu kuvicontrol. Wangapi wana wivu? Unao? Unafikiri kwa nini mmenyosha haraka? Kwa sababu mnajua Mungu amesema mimi ni Mungu mwenye. Kwa hiyo kama tuliumbwa kwa mfano wake, manake ameturithisha na sisi nini? Mungu ameshasema. Na wivu Mungu aliuweka automatically. Ndio maana upendo na wivu vinakaa mtaa mmoja. Kipimo cha kwamba unajua kupenda ni namna wivu unavyowaka ndani yako. Ukisema mimi mke wangu sina wivu naye, ni tafasiri unatuonyesha kwamba humpendi kwa kiwango cha upendo, si ndio? Mimi ni mchungaji, lakini nione mtu ameweka mikono juu ya mke wangu anasema huyu dada tulisoma naye. Ulisoma naye ndio ukaweke mikono juu ya shingo ya mke wangu eti ulisoma naye? Utafafanua hayo madarasa. Amen. Kwa sababu automatically wivu upo. Siwezi kureact kwamba nitapiga ngumi, nitatukana, lakini moyoni kuna ka. Amen. Yaani wivu upo, lakini kwa nini watu wengine unajionyesha kiwango kikubwa? Uwezo wa kucontrol. Amen. Kwa kuna vitabia ambavyo viko ndani yetu, lakini kuna wengine wanafaulu kusurvive kwa sababu wana uwezo wa kuzicontrol zile tabia.
Kwa mfano nimewaambia mimi namsaidiaga mke wangu kupiga deki, kuosha vyombo, kufua, kufanya nini. Unafikiri ndani yangu sina karoho ka wanaume kanakopenda kuhudumiwa? Kuna karoho kamo kanakotaka nikae kwenye kochi niseme chai. Kuna karoho, lakini kwa mbali na icontrol, namchukua mke wangu namuona kama binadamu anayechoka, ambaye na yeye ana feeling, ambaye na yeye kuna wakati anahitaji kurelax, ambaye anahitaji kusaidiwa. Nikimchukua hivyo namuweka kwenye akili yangu, naiambia ule wanaume wangu, nyamaza, huyu ni mke wangu, nilimgharamia, nilimpata kwa maombi na shida. Kwanza mimi na sura mbaya kuliko yeye, alinionea huruma, lazima na mimi niwe tayari kumsaidia kama ku appreciate kunikubali kwake. Wanaume nyamaza. Kwa hiyo naweza nikawa naosha vyombo, wanaume unapiga kelele. Naweza nikawa napiga deki, wanaume unasema hey, unapiga hey, watu wakikuona. Sasa faida ya kuoa ni nini? Kuoa hakumaanishi ulileta mtu ambaye aje kuteseka na kwako. Ukifundisha mafundisho haya kwa watu wanaotoka Mbeya, Arusha, Mara, uko Musoma, ukafundisha haya mbele ya wanaume wanaotoka mikoa hiyo, umefundisha ulaji wa nguruwe msikitini. Ni kitu ambacho hawatakuelewa hata. Na mimi najua nayashusha hivi, simaanishi wanaume mnanielewa, ila na mimi nashusha hivi, kama ikiwezekana nikapata mwanaume mmoja ambaye ana akili timamu kabisa, sina uwezo wa kupima mambo, mmoja tu. Najua wengine mmerogwa mkarogeka, yani hamwezi hata kuelewa haya, nani naomba mniachie, lakini na mimi nayafundisha tu. Akipatikana mmoja, nasema Bwana Yesu ubarikiwe. Angalia mwanaume uliyekaa naye karibu, kati ya hao mmoja unaweza ukawa wewe, au kama umekaa karibu na mwanaume muulize, unaweza kuwa wewe au, kwa sababu wako wanaume, tunataka tuingie kwenye maombi maana muda wetu umeisha. Wako wanaume, kuna wakati unawaza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio huyu? Yaani unaziangalia tabia kabisa, unaziona, unamuona shetani typical ndani yake. Umewahi kuwaona mwanamke na mimba ina miezi nane, mama anatembea amepinda, na kuhema. Yaani mama yuko, alafu limujamaa liko pale kwenye sofa limeshika remote, inasema nipeleke maji bafuni, maji ya kuoga. Mama na mimba anabeba dishi, habebi peke yake, ni 2 in 1. Maana mtoto yuko ndani, wanabeba dishi kupelekea baba yao maji. Mtoto wa ndani na mama. Mama naenda na dishi, limujamaa liko pale, linaenda bafuni kama pepo limetoroka kuzimu. Yani yupo anaenda bafuni mikono mitupu, yani anafika bafuni tena anaitisha, mbona hujaweka sabuni? Mama ndio na mimba yake, nimesahau. Anapelekea, anamwambia unaleta sabuni, jiwe liko wapi? Lilikuwa nje, kalete. Mama anaokota jiwe kwa tabu, anamletea taulo. Taulo. Limu jamaa liko pale. Unajiuliza hivi shetani anafananaje? Yani umbo lake linafananaje? Yani mimi nashindwa, natamani nitafute kameramani mmoja ampige ili tuijue picha. Wanaume, mtu mmoja alinipigia simu akasema, nasikiliza kama mahubiri yako mtandaoni, unafundisha vizuri sana, kasoro mimi nikafanye kazi za wanawake.
Hapo mchungaji umechemka. Nikasema na mimi sifundishe hayo kwa ajili ya watu wote. Ni wachache wale ambao Biblia inasema enyi wanaume kaeni na wake zenu. Kwani sasa kama hazimo ndio maana niliwaambia wachungaji, mnaposema watoto wakapime, hawa vijana hawa wakitaka kuoa, asilete tu kipimo cha VVU, alete na kile Petro alisema, akae na mke wake. Kwani kwa akili. Kwa hiyo aende Muhimbili, kitengo cha akili, akapime, wathibitishe kwamba akili ziko sawa, aje na cheti tumkabidhi mtoto wa watu akakae naye. Leo hii tumefungisha wanaume baba, akili hamuna, huruma hamuna, ubinadamu hamuna. Yaani huoni kama mtu ana ubinadamu ndani. Mama naumwa, atapika, atafua, jamaa yuko hapo. Kule kijijini wanaenda kulima na mama, wanamaliza shamba, mama anafunga majembe ya kwake na la kwake na koti lake na fyekeo, anaokota na kuni anaziweka, na katoto kao kale, maana wamezaa tutoto twingine hawezi kutuacha nyumbani, kanakaa mgongoni, yeye anatembea anapiga murusi. Ai, unamwangalia huyo baba, unaiona picha ya shetani kabisa live ndani yake. Mumelima wote, mama amechoka. Na wakati mwingine alikuwa analima na mtoto, maana katoto kamekataa kukaa chini, anakakalisha kanasema du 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 du, ili kakae mgongoni. Mama analima na katoto mpaka shamba mnafika mwisho. Wakati wa kuondoka anasema naomba niokote kuni, ufanye haraka. Anaokota kuni, anafunga na jembe na kila kitu na koti. Alafu mwanaume anapita anasema ndio raha ya kuoa. Nafundisha haya sio kwamba nataka mnielewe, lakini mimi nikisema ndio nalala salama. Bila kujali mlinielewa, mliniachia, mlipinga, mimi hayo sina shida. Lakini najaribu kuleta ubinadamu. Kwa kesho tutazichambua tabia za kiumbe kinaitwa mwanadamu, ili unapoziona ndani yake usiwaze divorce, usiwaze nini, ndio tabia zake. Umewahi kuona wanawake wameolewa mara 7, mwisho anafika mahali anakata tamaa. Kumbe alifikiri kuna wanaume wako tofauti. Wanaume ni wale wale, rangi za matatizo ndio ziko tofauti. Huyu ya bluu, huyu ya kijani. Wamama ni wale wale, rangi ya mavuvuzela ndio yako tofauti. Ili lina rangi ya Simba, ili la Yanga, ili la Azam, lakini ni wale wale. Kwa hiyo tabia hizo tutazichambua kesho. Wangapi walikuwepo leo? Ulikuwepo leo? Una uhakika? Kesho tutakuwa na muda wa maswali. Kusanya maswali ya juzi, jana na leo, tutajibu angalau kidogo dakika 15 za mwisho, alafu baadaye tutafanya maombi. Tusimame. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema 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 asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu, hakuna Mungu hakuna Mungu, ewe Mungu wangu. Tunafundisha mambo ya familia. Mshike mkono jirani yako wa kushoto na kulia. Tutakuwa tukifanya haya maombi kila siku, kuombeana. Ombea familia yake, ombea Mungu auweke sawa moyo wake na akili yake. Ijiandae kuhudumia wengine, ijiandae kuhudumia wengine, ijiandae kujua kwamba naishi na watu wengine ambao Hawako serious kama anavyofikiri. Mungu andae moyo wake, maana kuishi na watu sio kitu rahisi. Mungu atupe neema ya kukaa nao, akupe hekima ya kukaa naye, atupe ubinadamu ndani yetu, atupe utu ndani yetu, wenye kujali watu tunaoishi nao. Mungu aweze kutusaidia. Tamka neno kwa ajili ya jirani yako, mwombee familia yake, ombea maisha yake. Neema ya Mungu isipungue kwenye maisha yake. Tamka neno la baraka, tamka neno la matumaini, tamka neno limsaidie. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu ya wanandoa na hawa ambao wanatarajia kuoa. Umetuleta hapa ututengeneze, umetuleta ili utuchonge chonge, umetuleta ili utuponye, umetuleta ili ulete uzima ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya vichwa vyetu. Hii neno ambalo tumejifunza likawe na nguvu kwenye mioyo ya watoto wako, likawe na uzima na uponyaji, likawe na mamlaka ndani yao, likafanye mabadiliko yakatokee, mabadiliko ambayo si ya kawaida, mabadiliko ambayo ni nje ya kacha, mabadiliko ambayo ni nje ya desturi, mabadiliko ya tofauti. Weka moyo wa kimungu ndani ya wanandoa hawa. Ponya mioyo yetu, ponya maisha yetu, familia zetu ziponye, ziwe na uzima katika jina la Yesu. Baba, wengine wamekuja hapa ni wagonjwa, wengine waacha wagonjwa nyumbani, wengine wana shida ya uchumi wao, wengine biashara zao, wengine waliomba tuwaombee ni wagonjwa. Baba, waguse mahali waliko, waponye. Wengine waliomba maombi kutoka Geita, wengine kutoka Kongo, wengine kutoka Australia, wengine kutoka Marekani. Waliomba tutamke maneno tutakapofika kwenye hii madhabahu iliyojaa nguvu yako na uponyaji. Waguse kuanzia walioko hapa, walioko majumbani, kutana na mahitaji yao, kutana na shida zao za kila siku. Roho wa uzima waguse katika jina la Yesu. Wapokee nguvu ya kufunguliwa, wapokee nguvu ya kupokelewa katika jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako.